Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata aina mpya ya guberi. Jinsi ya kukata guberi hii, kwanza utakunja kitambaa chako mara mbili kama unavyoniona mimi nakunja. Baada ya kukunja kitambaa chako mara mbili, utakuwa na kipimo cha bega ambayo bega utapima inchi 8 kwa mimi, lakini wewe utapima bega lako. Kwa bega inchi 8. Baada ya kupima bega inchi 8, utapima urefu wa mkono ambao hii juba imepitiliza mkono. Kwa urefu wa mkono kwa mimi nataka uwe inchi 34. Baada ya kupima urefu wa mkono 34, utapima urefu wa nyuma ambao urefu wa nyuma huwa unatofautiana na urefu wa mbele, lakini kwa hapa nitaweka urefu wa nyuma na mbele uwe sasa. Kwa urefu wa nyuma utakuwa inchi 39. Baada hapo utaunganisha hadi mwisho. Baada ya kuunganisha utapima shingo, ambao shingo utapima upana inchi 5 na urefu inchi 2. Baada hapo utakata juba yako, ambao hii itakuwa ni juba juu kama unavyoiona. Juba hiyo amevaa ina kijuba juu, yani juba kubwa na ndogo. Kwa baada hapo utakata kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Utakata na shingo, na baada ya kukata shingo utatoa inchi 1, utapima inchi 1 ya kulazia bega. Baada ya kupima inchi 1 kulazia bega utakata, na baada ya kumaliza kukata, ukiangalia hiyo juba unaiona mbele ina uwazi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kukata sehemu ya bega, utafungua juba yako, utafunua juba yako na kukata sehemu ya mbele. Kwa hiyo mbele utapima kutoka kwenye shingo hadi unapotaka juba uwazi uishie, utapima inchi 11, ambapo kipande cha huku inchi 11 ndiko sehemu ambayo itakaa vifungo, na baada ya hapo utakata kama hivyo ambavyo nakata. Kwa hiyo mbele patakuwa wazi kama hivyo. Kwa baada ya hapo sasa twende tukakate kipande cha juba ya juu. Hiki kipande hiki nimekata kimoja, kwa hiyo na cha pili utakata hivyo hivyo, kwa hivi vipande vitakuwa viwili. Baada ya kumaliza kukata juba kubwa, sasa tutapima juba ndogo ambayo urefu utapima 22. Baada ya kupima inchi 22, utapima mzunguko wa uso ambao mzunguko wa uso utagawanya kwa 4, kwa hapa itakuwa ni inchi 11. Utapima mbele inchi 20 kama unavyoniona mimi napima, hizo ni inchi 20, na baada ya hapo utaunganisha. Upana wa kijuba hiki inategemea na upana wa shingo. Kwa hiyo utapima kwanza upana wako wa mzunguko wa shingo, ndo utakuwa upana wa kijuba hiki. Baada ya kumaliza hapo utakata kama ambavyo nimekata mimi, na baada ya hapo utachukua juba yako kubwa utaishona. Baada ya kumaliza kushona utakuja kuunganisha na kijuba chako kidogo, aidha kwa kugongea pliti au kwa kuvuta marinda. Jinsi ya kukata hiyo gauni ya ndani nitakuwekea linki mwisho wa video hii, utakwenda kuangalia jinsi ya kukata gauni hiyo ya ndani. Na huu ndo mwisho wa kukata guberi hii ya design. Kama una maoni tafadhali niandikie chini ya comment, subscribe.